Kwenye maisha kuna kutunukiwa, lakini pia kuna kupambana. Lakini asilimia kubwa wote wanaotunukiwa vipawa huwa si watu wa majivuno wala kujiona, bali wao wanaonyesha kile ambacho Mungu amewawekea kwenye mwili wao, aidha iwe kichwani au mguuni kwake. Unaweza ukathibitisha hili kwa huyu mwamba ambaye amekuja Tanzania sasa amepafanya kama kwao kabisa. Namzungumzia Clatous Chota Chama, wengi wanamuita mwamba wa Lusaka. Huyu ni mtu ambaye aliletwa na jicho la viongozi wa Simba wakiongozwa na marehemu Hans Poppe, ambaye walimsajili kutokea huko Ndola, Zambia, nchini kwao, lakini amekuwepo Tanzania kwa muda mrefu sana akiendelea kuchafua nyasi za viwanja tofauti tofauti. Alicheza Simba kwa muda mrefu sana kwa mafanikio makubwa sana ambayo amewapa wanalunyasi, hususani kwenye kombe la CAF Champion League, namaanisha kwenye mashindano ya CAF. Huyu ndo Chama. Kuna msimu ambapo aliondoka, alienda kusajiliwa na Berkane, lakini ilishindikana kutokana na kwamba mwamba mapenzi yake alikuwa Tanzania. Basi akarudi tena akaanza tena ile zinaa yake ya kukichafua na kuwavuruga sana wachezaji wenzake. Huyu ndo Chama. Jana imechezwa mechi ya ligi ya mabingwa Afrika, yani CAF Champion League, kati ya Yanga na CBE ya huko Ethiopia, na wote tunajua huyu mwamba yupo upande wa pili sasa, mara baada ya kukichafua na kukiwasha upande wake wa pili wa Simba Sport Club. Lakini pia uondokaji wake pale Simba si kwamba Simba walitaka, ila ni kwamba mwamba mwenyewe alikuwa ameshachoka visa vingi ambavyo walikuwa wanamfanyia, tuhuma kibao walizokuwa wanambebesha kwamba mwamba anauza mechi, mwamba sio mwaminifu kwenye klabu hiyo, angali wamesahau yote aliyowafanyia. Basi jamaa akaamua kusepa na kujiunga na upande wa pili, na maanisha Young Africans. Basi jana ameamua kuwajibu watu maswali waliokuwa wanajiuliza na kebehi ambazo walikuwa wanamtolea kwamba mwamba kazeka, umri wake umeenda, basi hawezi kufanya chochote kwenye klabu hiyo ya Yanga. Jana amewajibu maswali yao yote tena kwa vitendo na sio kwa maneno. Huyu ndo Clatous Chota Chama. Mwamba alikuwa anachokifanya ni sahihi, kwa sababu ni mengi yalizungumzwa juu yake yeye kwenye ujio wake kwenda Yanga. Wengi wakasema mwamba umri wake umeisha, mwamba ameshachoka sasa, umri wake hauruhusu tena kucheza boli. Lakini watu wakasema class is permanent but form is temporary. Ndo hicho ambacho ameonyesha jana kwamba mwamba ana class na sio form, na ndio maana hata akitembelea fimbo bado ataendelea kukiwasha kwenye pichi. Huyu ndo Clatous Chota Chama. Jana maswali mengi yamejiulizwa sana pale uwanjani, lakini swali kubwa ambalo lilikuwepo pale jana ni mwamba akawauliza mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, akawaambia, je, mtanipa heshima yangu au nichukue kwa nguvu? Hilo ndo swali ambalo aliwaachia wanalunyas, na anasubiria majibu wampe kwamba mwamba achukue kwa nguvu heshima yake au watamrejeshea heshima yake mara baada ya kufanya vitu vingi sana kwenye klabu yao, lakini kumkosea heshima, hicho ndo kitu ambacho yeye ameamua kuwajibu kwa vitendo. Jana aliushika mchezo mzima na yeye ndo alikuwa opener, yeye ndo alikuwa funguo ya kufungua ulinzi wa CBE ambao ulikuwa sordi sordi kweli kweli. Yanga wamefanya kila jitihada za kuwafunga wale jamaa, ikashindikana. Wakapitisha pasi za chini chini, ikashindikana. Wakapiga mipira ya juu, counter attack, closes, bado ikashindikana. Lakini mwamba wa Lusaka huyu ni Clatous Chota Chama, alichowafanyia jana hawa CBE, naamini hawatakuja kusahau. Alifanya zinaa ya mpira jana, kufunga goli klasi kweli kweli, Akampiga chenga mpaka golikipa, mpaka goli alitaka kulipiga chenga, lakini mwamba akafunga goli la kideo jana na kufungua akaunti ya magoli kwa klabu ya Yanga kwa jana, na hapo ndipo mtiririko wa magoli ukaanza kumwagika mara baada ya huyu mwamba kufungua zile funguo ambazo wao walikuwa wameshazificha, na mwamba akazichokonoa, na mwisho wa siku kufuli likafunguka, basi kila kitu kikaanza kuflow vile ambavyo Yanga walikuwa wanahitaji. Huyu ndo mwamba ambaye mpaka sasa amefikisha magoli 22 kwenye kombe la CAF Champion League, kwenye mashindano yote ya CAF. Sasa anashikilia nafasi ya kwanza kuwa mfungaji nambari 1 kwa mashindano yote ya CAF baada ya jana kuvunja rekodi ambayo alikuwa nayo Ali Mbwana Samatta, kapteni huyu wa timu ya Taifa Stars ambaye alikuwa anashikilia kwa kuwa na magoli 21. Mwamba jana kafunga goli la 22 na kuweza kuvunja rekodi hiyo, na yeye kwenda kukaa pale juu na kuwa yeye ndo anayeshikilia rekodi ya kufunga magoli mengi kwenye CAF Champion League. Amefunga magoli 22 mpaka sasa, hakuna mwingine ambaye amefanya hivyo. Huyu utaanzeje kumwunderestimate? Utaanzeje kwanza kumzungumzia kwamba amezeka? Utaanzeje kwanza kumdharau mtu kama huyu? Kwa kweli huyu ni mwamba, ni mwamba kweli kweli. Chama ni mtu mwingine, Chama ni kitu kingine ambacho leo anaweza kafanya vile ambavyo wewe hutaki, basi ukamwunderestimate, lakini kesho na kesho kutwa atakufanyia vitu ambavyo vitakufanya ukae kwenye kochi lako hilo ukiwa unakula karanga, ukianza kuwaza huyu ni mchezaji kweli wa dunia hii au la? Mbona kila anachokifanya yuko sahihi? Sasa ndo ambacho jana ameamua kukifanya mbele ya CBE. Mechi nzima alitawala yeye, mechi nzima yeye ndo ameifungua, na magoli yote ukianza kuangalia, japo ndio hajahusika sana kwenye magoli yote, lakini yeye amehusika asilimia kubwa sana, amezunguka sana uwanja jana. Huyu ndo Chama waliyekuwa wanasema hawezi kukimbia, Chama hana kasi, lakini sasa tunaiona kasi yake, tunaona kile ambacho kocha Miguel Gamondi amekiweka juu ya huyu mwamba, na kocha jana alimwamini na akamwanzisha, kwa sababu wengi walishasema hizi ndo mechi za Clatous Chota Chama, hizi ndo mechi za huyu mwamba wa Lusaka, ndo mechi ambazo anafanya sifa, anafanya sifa kweli. Na jana kafanya sifa, kampa kile ambacho Miguel Gamondi alikuwa anakitegemea kutoka kwake, amempa kile ambacho wengi walikuwa hawatarajii kama angeweza kukifanya huyu mzee ambaye wengi wanamuita, lakini amewajibu kwa vitendo. Heshima ichukue mkondo wake. Na mimi nauliza swali kwenu nyie wote mashabiki ambao mnambeza Clatous Chota Chama, je, heshima mtampa au aichukue kwa nguvu hivyo hivyo? Hilo ni swali na waachieni nyie mkae mkilifikiria.